Unatazama foleni sasa, sijui kama uko mazoezini ama ni kutazama foleni ya magari tu. Kazi kwako.
Sio kutazama foleni peke yake ambayo inaendelea hapa kama ulivyosema Nimrod, lakini ni mazoezi, ni ukumbi wa mazoezi wa Fit Farm ulioko jijini Nairobi ambapo tuko ndani kwa sasa, na wengi wa wananchi ambao wanavuka mwaka vizuri huwa mara nyingi wanasema malengo yao katika mwaka ni vile, ni miongoni mwa mambo mengine kuwa na mwili mzuri, kuwa na mwili ambao uko sawa. Kama ulivyosema hapo awali nilipokuwa nakusikia ulisema kwamba wengi huongeza kilo sana wakati wa sherehe, na tuliweza kupima pale na tukaona kwamba kweli mimi pamoja na mpiga picha wangu Adam Mohamed tumeongeza kilo kadha wa kadha. Ndiposa basi tuko hapa na tuko tunazungumza tu na baadhi ya wale ambao wanafanya kazi katika eneo hili, wawe ni wenye kutueleza jinsi mambo yanafanyika katika ukumbi huu wa mazoezi. Naona baadhi ya wateja wao wameweza kufika tu kuendelea na mazoezi katika eneo hili, lakini kwanza kabisa tutakuwa tunasonga upande huu ambapo tutakuwa tunazungumza tu na mmoja wao wale ambao ni wasimamizi katika eneo hili, wawe ni wenye kutueleza tu sasa ni vipi ambavyo mtu anaweza akawa ni mwenye kushikilia ile yale malengo yasiwe yakakatika tu, maanake kuna wengi ambao wanasema kwamba nataka mwaka huu niwe ni mwenye kushikilia fitness vizuri sana, lakini ikifika mwezi Februari ama Machi ushasahau na umerejea tabia zako za kula vyakula ambavyo huenda vikakuongeza kilo na vilevile kabisa vikakupoteza ile shape ambayo unataka wewe kama mwananchi pale ambao ulikuwa umeazimia kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka wenye kuangazia swala hilo. Kwa hiyo tunakuwa tunajumuika naye Lijodi ambaye ni trainer hapa. Kwanza kabisa jitambulishe kwa wananchi, utueleze tu kazi ambayo unafanya hapa katika ukumbi huu wa mazoezi wa Fit Farm.
Hapa Fit Farm, asante sana kwa kujumuika nasi siku ya leo. Na hapa Fit Farm mimi ni mmoja wa trainers na kazi yangu ni kutrain watu na kumotivate watu ambao wanakuja kubadilisha maisha yao kimwili na kiafya.
Kubadilisha maisha yao kiafya, umesema vizuri sana. Kama mimi nilivyokuwa na wakati mmoja nilikuwa nakuja wakati katika eneo hili, lakini kwa njia moja au nyingine unajipata uko busy katika yale mambo ambayo unafanya, shughuli za kila siku. Iweje watu wanaweza shikiliaje ile discipline ya kwamba unakuja mazoezini na unakuja kila siku ili uweze kuwa ufike mahali ambapo uko kama wanavyokuona?
Najaribu kwa kweli watu sahii wako busy sana kimaisha katika hali ya kutafuta ya kila leo, lakini hakuna time. But kama hakuna time, what do you do? You create time. Unajipangia time yako ya work out, you take care of yourself, you become a better version of you. That is always what we strive for here when it comes to fitness. Yeah.
Kwa katika fitness unafanya ile kitu inaitwa kuwa na better version of you, lakini kuna wale ambao wanapotelea kwa kitu inajulikana kama fitness protection, na tutazungumzia hiyo hapo baadaye. Kuna kitu nimeona ukifanya hapa, sijui kama unaweza ni nini haswa ilikuwa inaendelea hapo,
Hii inaitwa pull-ups, na hii haswa ina angazia mgongo sana. Ukijivuta juu unatumia misuli ya mgongo kama ambavyo naweza nikakuonyesha.
labda utuonyeshe tu kule kuvuta na kutumia msuli wa mgongo. Aha. Naam. Na natamani sana mtu anajulikana kama Nimrod Taabu aliyoko katika studio, alikatalia studio hii leo mtazamaji, lakini angekuwa hapo hapa tungejaribu tu kufanya mawili matatu pamoja naye ili tuone anaweza akajivuta kupitia wapi. Hebu nami pia vile vile kabisa nitajaribu.
Kila mtu anaweza nafikie.
Labda unieleze tu kile ambacho unafanya.
Haya, utashikilia, kuna hii unaweza shikilia narrow grip ama wide grip.
So shike hapa.
Shika hapo, shikilia wima kabisa, kisha uweze kujivuta ukitumia misuli ya mgongo. Kwa kimombo wanaita latissimus dorsi muscle. Good job. Nice. Ajabu sana. Nashukuru.
Kwa hivyo ni mambo ambayo yanawezekana. Hii inatengeneza msuli mgongoni.
Misuli ya mgongo haswa hii ambayo inajulikana kama latissimus dorsi kwa jina ya kisayansia ama ya kibiolojia.
Latissimus dorsi, msuli wa mgongoni.
Latissimus dorsi, misuli ya mgongo.
Wengi ambao tunajua ni misuli ya mikononi. Labda utuonyeshe tu zaidi ya katika eneo hili ambapo tuko.
Kuna misuli ya mikono Hii ya nyuma ambayo inajulikana kama tricep.
Aha.
Hii inajulikana kama tricep. Hiyo waweza tumia hii cable press down na utaona kwamba inaangazia sana msuli wa nyuma ambazo ni tatu, ambayo inajulikana kama tricep kwa kimombo. Yep.
Kwa hivyo hii inavuta kwa upande wa nyuma ya mkono.
Upande wa nyuma mkono una misuli mitatu, that's why inajulikana kama tricep. Kuna hii outer head, kuna inner head na hii ya katikati. Ya mbele iko na muscle mbili ya ambayo inajulikana kama brachialis na hii ya ndani ambazo ziko mbili, that's why inaitwa bicep, sababu ni mbili.
Naam.
Tri tatu nyuma.
Kwa hivyo kuna bicep na tricep.
Tricep pia.
Aha. Hii uliosema hapa ni kwamba ile inatengeneza
Tricep pull down, hii inatengeneza mkono wa nyuma ambayo inajulikana kama tricep.
Bila shaka.
Yeah.
Na nitakuwa najaribu pia mimi kufanya mbili tatu ili uweze kutueleza tu kama
Jaribu. Asante. Asante. Haya, kwanza lazima usimame wima, yani usimame kiathletic, kisha ulean kidogo, mkono ushikanishe kwa mwili, alafu una press down. Haya, twende. Safi kabisa. Safi kabisa. Nasikia hata nikiguza, nasikia tayari inakuwa activated. Inakuwa stimulated. Nice one.
ushasema kwamba iko activated. Labda kuna mashine nyingi ambazo tunaona hapa katika ukumbi huu wa mazoezi, labda utakuwa unatupitisha tu katika moja hadi nyingine kutueleza tu yeah.
Kwa mfano pia watu wengi huwa wanaaminia kwamba ukitaka kutengeneza misuli ya kifua lazima ufanye bench press, lakini iweza kuwa uko mahali mashambani na uko unaweza kutengeneza chuma mbili tu kama hizi.
Aha.
Ha? Na ukishikilia unaweza fanya dips ambazo zitaguza chest na pia zitaguza tricep kwa umbali kidogo.
Kwa hiyo haya, mtazamaji, ni mazoezi ambayo yanaingia katika kifua kama anavyosema Lijodi hapa ambaye ni mmoja wa waelekezi katika ukumbi huu wa mazoezi, ambapo atakuwa anatutembeza tembeza tu kwa moja hadi nyingine ili tuweze kutambua ni vipi ambavyo malengo ya mwaka mpya yanakuwa ni yenye kuafikiwa, malengo ya kimwili ya mwaka mpya ama malengo ya kiafya.
Unaweza jaribu.
Hapo kujaribu ndo kizaazaa, lakini wacha nijaribu kufanya nione kama itawezekana.
Haya, asante. Twende. Nice one. Good job. Nice. Asante.
Ulijodi ananitia majaribuni kweli leo. Natamani sana kama Nimrod ungekuwa hapa ili nawe uweze kujipatia mwenyewe.
Machine ni mingi ambazo waweza tumia kulenga every muscle kwa mwili, lakini pia ukiangalia sisi ambao tunafanya hii kazi huwa tunaangazia sana vitu ambavyo tunavyokula. Diet is key and that's why ukiangalia kule
Kwa hivyo usiwe tu mwenye kufanya mazoezi, lakini pia uzingatie lishe ambayo unakuwa ni mwenye kula pale nyumbani. Baada ya kutembelea tu baadhi ya zile ambazo ziko hapa mashine, tutakuwa tunakuja katika upande wa lishe ili nasi tuweze kujifunza ni vipi ambavyo tunaweza tukala vyema, ndiposa tunapofanya mazoezi tuwe ni wenye kupata vile virutubishi vinavyofaa ama vinavyostahili. Naona watu wa miraba minne wako hapa,
huyu tunafanya naye kazi is my colleague, anajulikana kama Arnold, na alikuwa akifanya Arnold, waweza rejelea kitu ambalo alikuwa akifanya. Alikuwa anafanya kitu ambayo inajulikana kama standing upright rows ambayo ina hit the delts, side delts na pia kando kidogo. Hii ni ya shoulder hii. Huwa tunaaminia sana mwanamume ni shoulder. Hata ukibalehe huwa anasema uko na broad shoulders.
mabega yanakuwa mapana,
Inakuwa mapana. Shoulders make it the man. So inaingia kwenye bega hiyo.
kwa hiyo hiyo inaingia kwenye bega. Naam. Na upande ule mwingine unaona kuna jamaa ambao wanafanya, kuna mazoezi fulani hapa ambayo inaendelea. Labda tueleze tu hii nayo inaingia upande gani?
Hii inajulikana kama pullover, na pullover inategemea unavyoifanya. Kama mikono yako iko a bit tight, hiyo ujue unaangazia kifua, lakini ukiiweka wide kabisa unaangazia misuli ya nyuma hii ya back. Naam. So kwa vile naona ameweka wide kwa sasa, naona ana hit back.
Na chest kwa umbali kidogo. Akiweka close grip atakuwa anachapa chest kabisa kabisa. Naam. Haya. Inajulikana kama pullover hiyo.
Hiyo inajulikana kama pullover. Kuna labda kama Mohamed unaweza ukamwangazia yule mwanadada yuko pale. Tunaona kwamba upande huu pia vilevile kabisa unatumika sana katika mambo ya kukimbia kimbia hivi. Namuona amemaliza, lakini alikuwa anakimbia juu ya ile treadmill. Umuhimu wa hizi ni nini?
Umuhimu wa hii ni cardio, our cardio section ambayo tuko na treadmills. Ukija sana sana kufanya mazoezi lazima uweze ku warm mwili ili usipate majeraha, na itakusaidia pia katika workout yako. Workout yako itakuwa efficient sababu mwili yako itakuwa imechemka vizuri na utakuwa ready for the workout.
Kwa hiyo unapofika katika eneo hili, kwanza kabisa lazima uwe ni mwenye kupanda katika.
Unapanda, lakini muhimu sana kwanza uweze kustretch mwili wako kidogo, kisha uje uingie kwenye treadmill ili uweze kuchemsha mwili. Yeah, kwa mfano kama sasa ambavyo imeanza, uweza uka increase speed hapa, uweza kimbia, uweza tembea polepole, uweza pandisha ile incline ili iwe ngumu kidogo, lakini madhumuni haswa ya treadmill na hivi vifaa vingine ambavyo viko hapa ni ku warm up mwili. Lakini kuna watu pia wanafanya workouts hapa, lakini sana sana huwa ni ya ku warm up mwili to get you ready for the workouts.
Kwa hiyo si kama vile unakimbia kule nje, hii ni ya kukupasha tu misuli moto ili uwe ni mwenye kufanya kazi nyinginezo, lakini unaweza pia ukaitumia.
Unaweza kuitumia kama kwa kukimbia, lakini tofauti ya hii na kukimbia kule nje ni kwamba kule nje watumia nguvu mingi kukimbia. Hii ni mashine, utakuwa ukiruka juu chini, lakini haitakuwa, it is not better than running outside. Running outside is way much better than treadmill, lakini ukiwa katika ukumbi wa kunyanyua mizani na nini, uweza ukaitumia kama warm up, unaweza itumia pia kukimbia. Naam.
Bila shaka. Kwa wale ambao wako kule nyumbani, unaambiwa kwamba hapa ndipo mambo ya kupasha pasha misuli yanafanyika, na tayari nitakuwa ni mwenye kukimbia tu kidogo, labda niweke spidi ya 12 nione jinsi mambo yanavyoendelea katika eneo hili.
Naweza nikakushikia sije. Naam, ndio inakuja. Naam, speed inaongezeka hapo, sawa. Naona uko sawa. Good job. Good job.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, tutarudi baada ya muda usio kwa mrefu, tuendelee tu na mazoezi haya ambapo tutakuwa tunafanya nikiendelea kuchukua pumzi, napumzika kidogo, lakini usiende mbali, mengi zaidi ni baada ya muda usio kwa. Na bila shaka mpenzi mtazamaji, tuko katika ukumbi wa mazoezi wa Fit Farm, na ukitazama tu pale unaona kwamba imeandikwa train insane remain sane, yani uwe ni mwenye kufanya mazoezi kama ambao unatoka wazimu, ili uwe ni mwenye kuwa mwenye akili timamu. Na hapa ni katika eneo la mazoezi ya miguu ambapo wengi kama vile Karo Shi ambaye yuko pale kwenye studio watakuwa wanapenda sana. Labda tukiangazia tu kuna wanadada wawili ambao wako katika hali ya kufanya mazoezi hapa, na tutakuwa tunasogelea karibu ili waweze tueleza tu ni nini haswa wanachokifanya ama mazoezi ambayo wanafanya kwa sasa yanaingia upande gani wa mwili wao. Labda baada tu ya yale ambayo ama tukizungumza kwanza kabisa na wewe Lijodi, uwe tu mwenye kutueleza kile kinaendelea hapo mbele yetu kwa sasa ni gani?
Hapa kinachoendelea ni mazoezi ya mguu, haswa paja la mbele ambayo inajulikana kama quadricep, sababu ni muscle nne. Sasa hapa mbele kuna muscle nne. Sasa anachofanya ni squats ambayo na assisted machine, ni Smith machine, so anapiga squats pale ili aweze kusisimua misuli yake ya mbele ambayo inajulikana kama quads, mapaja. Naam.
Kuna wanadada wengi pale nyumbani ama pale kwenye studio haswa wanauliza haya mazoezi yanaweza akatengeneza makalio?
Haya mazoezi kiukweli, wanadada wanapokuja katika ukumbi huu wa kutengeneza mwili, hasa hususan hii ndio area ambayo wanapenda. Kiukweli inatengeneza, mimi Kulingana na tajriba yangu ya masuala ya mazoezi, mi sitaiita kama makalio, huwa tunaita glutes. Hizi glutes basi ukipiga squats na mazoezi mengine ambayo yanahusisha miguu, bila shaka itatengeneza glutes muscles zako ili ziwe na nice shape na pia zaweza zikaongeza ukubwa wake kwa kiasi fulani.
Na ndio maana basi tunaona kwamba tumewapata wanadada upande huu na sio upande pale ambapo tulikuwa tunafanya mazoezi kama vile ya mikono na vile vile kabisa mgongo. Kuna mmoja alikuwa anafanya mazoezi hapa, tukimwona tu.
Same, huyu pia anafanya squats, lakini sasa yeye hatumii Smith machine, yeye anatumia free weights. Wanaume wengi sana sana huwa wanapenda kutumia free weights sababu unajua wanaume wako na nguvu, yani ukilinganisha na wanawake, wanaume wengi wako na nguvu ukilinganisha na wanawake. Sasa ndio unapata wanaume wengi ambao wanapiga squats ama wanataka kusisimua misuli yao ya quadriceps, huwa wanapenda kutumia hii free weights. Naam.
Kwa hivyo haya ni mazoezi ambayo yanaingia kwenye mguu.
Kwenye mguu, hata ukiangalia upande huu wa mguu wake umesisimka kabisa na kutokana na mazoezi ambayo anapiga. Naam.
Na basi tutakuwa tunazungumza tu na baadhi ya hawa wanadada ambao tumewaona hapo wakipiga mazoezi haswa ya labda kabisa utueleze kwanza jina lako na kile ambacho unafanya katika ukumbi huu wa Fitfarm.
Okay, kwa majina naitwa Winnie Mururi. Hapa Fitfarm nafanya training, nasaidia watu kutrain kuweza kuachieve zile goals zao. Sometimes unakuta mtu anataka ku lose weight, mwingine anataka kuongeza mass, mwingine tu ako hapa juu ya general well-being, ile tu you stay healthy.
Na hii ambayo ulikuwa unafanya kwa sasa ilikuwa inaelekea wapi? Mazoezi ambayo inaelekea wapi?
Haya ni mazoezi ya miguu, mostly ya thighs, tuko na also the glutes area. Hii inasaidia sana especially when you build your thigh muscles, inasaidia sana mostly hata na vitu kama knee injuries, wakati una experience vitu kama knee stiffness, mostly ukikuwa uko pale kwa ofisi, you're seated most of the times, huwezi kutembea, so unakuta there's a lot of stiffness that normally occurs in the joints. So inasaidia sana wakati unasisimua ile misuli ya on your thighs, wakati unasisimua your glutes muscles, wakati ziko hard and strong, inasaidia pia kustabilize your lower back. Yeah, ndio.
Na labda huyu mwanadada mwenzake atatueleza tu, labda uanze kwa majina yako alafu tueleze ni nini haswa ambacho huwa kinakuleta katika Fitfarm kila siku ambayo unakuja.
Haya. Kwa majina naitwa Joy Brenda na mi ni daktari wa lishe bora. Mi huona kwamba mazoezi na lishe bora zinaendana. Huwezi kuwa na afya mzuri ukizingatia mazoezi pekee na uachane na lishe bora, au uzingatie lishe bora na uachane na mazoezi, yote yanaendana. Kwa hivyo tunasaidiana na Winnie, tuseme kama client ako na goal ya kuongeza weight ama ku lose weight ama ku maintain. Yeah, Winnie anamsaidia na pande ya mazoezi, mi nafanya meal plan kuensure anafikisha hiyo goal yake within a stipulated period.
Tuseme mimi ni mteja ambaye nimekuja hapa na lengo langu kuu ni kupunguza kilo 10 ama 7 ambazo nimeongeza katika wakati ambao tulikuwa katika likizo, tumejiachilia tukala sana, lakini sasa tumeongeza kilo sana na nimekuja hapa ili mazoezi yanisaidie kuwa ni mwenye kupunguza zile kilo. Utanishauri vipi katika mpango wa lishe?
Okay. Kwa hivyo tuseme umeongeza kilo 7. Nitaanza kwanza na kukuambia hiyo kilo 7 unaweza poteza na muda wa wiki 7. So tunajipatia goal ya ku lose 1 kg kila wiki. Yeah? So nitakupangia meal plan ambayo itakusaidia ku lose hiyo excess weight. Alright? So a typical meal plan itakaa hivi. Labda nitaongeza, I work with what you eat, yeah, kwa sababu nataka ikuwe sustainable. At the end of the day, sustainability is very key.
Yule Mkenya wa kawaida ambaye kwa kawaida anakula tu vyakula vya kawaida kama vile tunanunua ugali, tuna Mambo kama hayo unatupanga vipi sisi wa Kenya?
Haya, tuseme on a typical day, asubuhi naweza sema ukunywe chai kikombe moja, ukule viazi vitamu pieces mbili na maybe a fruit, ama unaweza ongeza nuts. It's very important kuinclude protini kwa breakfast yako, na carbohydrate inakupatia nguvu kusustain your activity throughout the day. Alright? Sa lunch, tukikuja lunch nitaku advise ukule a balanced meal yenye portions ziko balanced, iko na kila food group, especially the micronutrients. Hiyo ni protein, carbohydrates na fats. Haya? Kwa hivyo kama ni ugali, sukuma yako na nyama, nitakwambia ukule zote, but kiwango pia ina matter. Kama ni ugali ni size ya fist yako, kama ni protini ni size ya fist yako, kama ni chicken or fish size ya palm yako, then kama ni vegetables ni two palm size, ikuwe hiyo size. Then tukienda kwa dinner, the same. Yeah? So protini ni fist size, carbohydrates ni fist size, na vegetable as well ni two fist sizes.
Kwa hiyo tukule kujirutubisha na wala tusikule kushiba.
You eat to live, you don't live to eat, yeah? So kwa hivyo utakula kujirutubisha, lakini si ati ukule ndio ushibe. Sawa? So unakula tu kiwango yenye mwili yako inahitaji, not excess of ama not under of. Ukikula excess of, hiyo ni overnutrition na hapo ndio una gain weight. Ukikula less, hiyo ni undernutrition na hapo ndio una lose weight, na pia iko na a lot of other health risks. Yeah.
Kwa hiyo mumesikia vizuri sana kwa wale ambao wanakula kushiba ama unakula hadi wakati ambapo umechoka. Kuna wengine wetu ambao hatushibi, tunakula pale ambapo tutachoka kula ndipo basi tunaacha kile chakula. Na kuna watu ambao wanasema labda zile carbohydrate ambazo tunazila tuachane nazo ikifika saa 9, tusile tena mpaka kesho. Unasemaje?
Kwa hivyo carbohydrates venye nimekwambia inasaidia kuongeza nguvu mwilini. So unafaa kukula more of your carbohydrates when you're more active. Kwa hivyo ina make sense kukula carbohydrates in the morning because you're active throughout the day. Then mi naweza sema your last carbohydrate intake should be around 4 p.m. Yeah? Because kuanzia saa 10 kuendelea you're not that active. But ina depend na lifestyle pia ya mtu. Unaweza pata kuna wengine wanafanya night shift. Diet yake haiwezi kuwa the same na mtu anafanya day shift. Yeah? Kwa hivyo with your unique needs, mimi nakutengenezea plan which is suitable for you and your lifestyle. Yeah? Yes.
Bila shaka umesikia, huyo ni daktari wa lishe bora ambaye anapatikana katika ukumbi huu wa mazoezi. Unapofika utakuwa ni mwenye kufanyishwa mazoezi na pia vile vile kabisa kuelezwa jinsi ambavyo utakuwa ni mwenye kufaidika na kile ambacho unakula. Kuna mambo mawili matatu ambayo wenzangu waliweza kufanya hapa, kina Lijodi wakawa ni wenye kufanya, lakini sikuwa ni mwenye kujaribu, na nitakuwa namshikia kamera yule cameraman wangu ambaye tuko naye hapa leo, mpiga picha wangu, nitakuwa namshikia kamera ili ni mrekodi akiwa tuone kama vile vile kabisa anaweza. Lakini kwanza kabisa nitajaribu tu kuona iwapo miguu pia vile vile inafanya kazi.
Asante. Utaingia ndani. Just get in and then you have an upright structure, chest is out. Haya. Sasa hii area inajulikana kama safety zone. Wakati ambapo labda uzani utakushinda, utaiekelea chini kisha uchuchumae na utoke. Sasa huwa ni muhimu usitoke katika hii safety zone. Haya, sasa ukishasimama vizuri, your legs are shoulder width, kisha waweza kusquat. Perfect form, good. Nzuri sana. Nice, good, good job. Ukija katika pia ukumbi wa mazoezi, kuna watu wengi ambao huwa hawapitii area hii, hawataki, wanaogopa kupiga mazoezi ya mguu. Mimi ombi langu kwao ni kwamba hii area ni muhimu sana, inasaidia katika stability ya mwili na pia huwa ina boost testosterone levels za mwanaume mwilini. Muhimu sana mazoezi ya mguu. Nice.
Kwa hiyo ni mazoezi ambayo yanasaidia miguu na vile vile kabisa kama ulivyosema uthabiti wako kama mtu ambaye unapiga mazoezi haufai ukaruka eneo hili. Kwa hiyo Na wapo wale watu ambao wanakuja katika kumbi za mazoezi na wanapiga labda mazoezi ya kifua peke yake, ukimwona anakaa kama ile shape inajulikana kama pembe tatu ambaye imeinama. Na labda kuna mengi ambayo tutakuwa tunaangazia. Wengine kuna watu ambao wako nyumbani labda na hawawezi wakawa ni wenye kufika katika maeneo ya mazoezi. Unawashauri vipi katika kupiga mazoezi kwao?
Mimi huwa naamini kwamba mahali popote ambapo upo waweza ukafanya mazoezi, waweza ukasisimua misuli, whether uko mashambani, whether uko nyumbani pale, labda uko katika sebuleni mwako, waweza ukapiga mazoezi katika eneo lolote. Labda utapata kwamba kuna upungufu wa vyuma ambavyo waweza kupiga nyumbani, lakini hiyo si reason. Bado ukiwa nyumbani waweza kupiga mazoezi kama ambavyo nitakavyowaonyesha hapo baadaye. Naam.
Kwa hiyo tutakuwa tunajumuika na wewe upande wa pili wa studio ama upande wa pili wa ukumbi huu wa mazoezi ili utufunze tu jinsi ya kuwa ni wenye kupiga mazoezi kwa ukiwa pale nyumbani. Ufanye nini ukiwa pale nyumbani, mpenzi mtazamaji, ufanye vipi ukiwa pale nyumbani ili ujihakikishie kwamba wewe mwenyewe utakuwa ni mwenye kufanya mazoezi haya na yawe ni yenye kuwa muhimu mwilini mwako. Lakini kabla ya hayo, utueleze tu ni nini haswa mnafanya kuhakikisha kuna nidhamu ya yule ambaye anakuja kupiga mazoezi ili asiwe ni mwenye kufika tu katika eneo hili na awe ni mwenye kukosa kufika hapo kesho tena.
Na mimi kitu ambacho naweza kuhimiza watu ambao wanataka kubadilisha miili yao ama wanataka kuwa in their good health, ni kwamba wawe na vision. Uwe na vision, yani clearly unajua ni wapi unaenda na uwe na goal. Ili ukiwa na goal utaazimia kwamba lazima uta achieve hiyo goal yako. Na pia ningependa kusema kwamba pia hata kama ni resolution unatengeneza, ambia watu wengi kwamba mimi nimeamua hivi na hivi. Wajua, ukiambia watu wengi utakuwa tayari, utakuwa na wajibu wa kutimiza lile ambalo ulikuwa umewaahidi kwamba utafanya mwaka huu. Naam.
Kwa hiyo utakuwa na watu wanajulikana kama accountability partners katika maisha yako. Labda tumefika katika maeneo ya mikono sasa. Kuna watu ambao wana mikono kama yako ambayo tunaona labda mpiga picha Mohamed, ukija upande huu mwingine ili tuone.
Hii mashine ni ya biceps, ni ya biceps ambazo kama nilivyowaambia hapo awali, misuli ya mbele ya mikono inajulikana kama biceps.
Naam,
Sasa hii unakaa chini na kupiga biceps zako. Okay, iko a bit light for me.
nasema ni uzani mdogo sana kwake.
Alafu unasisimua biceps zako, sisimua. Na kwamba hii unapoifanya watakiwa uifanye na utaratibu. Una squeeze ukiwa juu, kisha unapata ile full stretch. Mazoezi yote ambayo unafanya unafanya katika mwendo wa utaratibu, sio kukimbiza tu, pole pole.
Naam, na labda ni ngapi mazoezi, baadhi ya mazoezi ambazo zinaweza zikaingia mkononi ni zipi? Maanake tuliwaona hapo awali kuna wale ambao wanafanya pale, labda ukiwapiga ile upande huo tu utaona wapo katika mazoezi ambayo huenda yanaingia mkononi.
Hayo pia yanaingia mkononi. Sasa yeye anatumia hizo dumbbells. Waweza ukatumia barbell, waweza ukatumia mashine na pia waweza ukatumia dumbbell hata bila weights ama nini. Katika upande wa pili wa ukumbi nitaonyesha vile ambavyo waweza kufanya mazoezi yako ya mikono bila kuwa na mashine yoyote ama bila kuwa na uzani yoyote. Naam.
Na labda tupunge unyunyu kidogo, lakini kabla ya hayo uwe ni mwenye kunishikia tu hii microphone ndio niweze na mimi kupiga kidogo.
Ili uweze kidogo tu. Nice. Yani taratibu chini. Nice. Stimulate, nice. Good. Good.
Na mtazamaji, usiende mbali, mengi zaidi ni baada ya muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunakueleza iwapo uko kule nyumbani na hakuna vifaa kama hivi vilivyoko hapa katika ukumbi huu wa mazoezi, upige mazoezi vipi? Usiende mbali.